Wetu ni uzinduzi wa madawati ya kata. Ikumbukwe kwamba uzinduzi huu ni wa kata ya Mzimuni ambapo ni shule ya msingi Mzimuni pamoja na Mikumi. Tunazindua madawati. Madawati hayo ni madawati 130. Mikumi ni madawati 70, lakini Mzimuni ni madawati 60. Awali ya yote nipende kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuwezesha kupata madawati haya. Tunashukuru sana, lakini shukrani za pekee nazipeleka na kuzielekeza kwa Mheshimiwa ndugu Yoto. Diwani wetu amefanya jitihada kubwa sana. Mimi niliyesimama hapa nimeanza kazi mwaka 1988. Nilikuwa sijui kabisa hiki cheo au hii position ina maana gani. Nimepita mikoa mbalimbali na wakati naanza nafikiri hiyo position haikuwepo, ilisimamishwa, na kwa vile sikujua hata maana yake, sijui ilirudi lini. Sasa nikapita mikoa mbalimbali, manispaa mbalimbali, kata mbalimbali, na kata zingine nilipita mpaka kata za mamea, lakini bado sikujua. Nimeanza kujua mwaka 2022. Asanteni sana wanamzimuni kutuletea mtu sahihi. Ninasema hivyo kwa sababu ni mambo mengi sana nimekuwa nikiyasema. Kwa mfano, manispaa yetu ya Kinondoni ilikuwa imeamua kwamba kila kata iwe na shule za English medium, lakini baadaye kwa uamuzi wa mwisho ikaonekana kwamba ni shule tatu, ni kata tatu tu ndizo ambazo zitapata hizo shule za English medium. Kata yetu ni ndogo, yaani katika kata za manispaa ya Kinondoni kata yetu ni kata ndogo sana, lakini tulibahatika, diwani wetu alipigana mpaka tukapata hiyo shule. Sasa hivi ile shule ni English medium.
Makofi na vigelegele.
Sasa hivi wana Mzimuni na sisi tuna shule ya Kiingereza yenye gharama nafuu. Hatujui diwani wetu alipiganaje, pengine alipondwa mawe, lakini kutupigania sisi. Asante sana mheshimiwa.